Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Bob Isaack Matunda, ni mhifadhi msaidizi hifadhi ya mazingira ya asili ya Amani. Hifadhi hii iko chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania na inapatikana kule Muheza, Tanga. Vijiji hawa hufaidika moja kwa moja kutokana na zile shughuli wanazozifanya. Mfano, kwenye shughuli za kusafisha mipaka, katika vijiji kuna kamati za mazingira katika kila kijiji kutokana na eneo linalopakana na hifadhi. Kwa hiyo hawa ushirikisho wao na kupata ile ajira ya moja kwa moja ya muda katika kusafisha mipaka. Lakini pia vile vile kwenye shughuli za kuongoza watalii tumewapa kipaumbele kikubwa sana wenyeji kwa sababu ya ile elimu walionayo ya maeneo haya, na kuwa na wenyeji wanakuwa na advantage. Kwa wanapewa mafunzo madogo ambayo yanaweza kuwaendeleza, lakini vile vile baada ya hapo kufanya shughuli hizi ambapo mgeni huwalipa wao moja kwa moja ile pasenti ambayo ya waongozaji, na pasenti nyingine huingia serikalini. Kingine pia wananchi hao wanachoweza kusaidika ni kwa kuuza bidhaa mbalimbali. Hizi tunaziita kwenye mfano kwenye yale maduka kama curio shop. Hizi huwauzia wageni na kuweza kupata zile souvenir ambazo zinakuwa ni za maeneo haya husika, na wenyeji hupata fursa kuweza kuuza na kuongeza kipato katika kaya zao. Lakini pia vile vile kwenye hifadhi kama hifadhi ya mazingira ya asili ya Amani inatoa gawio la 20% kwa hivi vijiji ambavyo vinazunguka, ambapo hii 20% huweza kuwafanya wao wakaendeleza ile miradi katika maeneo yao. Na hii ni miradi ile ambayo tunasema ni ya kijiji kwa ujumla. Kwa mfano kama kujenga shule, kwenye kuezeka shule, kupata huduma za maji kama mabomba na nini. Hizi zote mwisho wa mwaka baada ya kufanya hesabu yale ya mapato yetu hufanya gawio la 20%, na ili gawio la 20% linatokana na yale matumizi ya moja kwa moja ya msitu. Tunaposema matumizi moja kwa moja ya msitu ni kama vile viingilio, fee za kiingilio, fee za camping na fee za tafiti. Hii ndio yale matumizi ya moja kwa moja ya msitu ndio tugawana nao 20% na kuweza kuwasaidia wananchi hawa. Lakini pia vile vile wananchi hawa hufaidika kwa fursa za moja kwa moja, kwa sababu wanapokuwa na vikundi vile, hifadhi huwasaidia kwenye swala la kukuza kama miche, kupata ile elimu ya ukuzaji miche, na hao wanaweza kuwa na vitalu vyao nyumbani wakakuza miche yao na kuweza kuipanda katika maeneo yao na katika mashamba yao, na hii inakuwa ni endelevu kwa uhifadhi wote kwa ujumla. Kwa hizo ni faida, baadhi ya faida ambazo wanazipata hawa wenyeji kutokana na shughuli za utalii na shughuli za uhifadhi katika hifadhi hii. Na pia vile vile ukiacha kuongoza watalii, wanashiriki pia sana sana kwenye tafiti, ambapo wanakuwa wasaidizi wa wale watafiti wanaokuja katika maeneo yao, na hapo huweza kupata posho yao ya kujikimu ya moja kwa moja kutokana na shughuli wanazozifanya hifadhi. Lakini pia hifadhi ya mazingira kama hizi, mfano hifadhi ya mazingira asili ya Amani imetenga siku maalum, siku ya Jumatano na Jumamosi, ambapo wananchi hawa wanaruhusiwa kwenda kuokota kuni kavu tu msituni na kwenda kuzitumia katika kaya zao. Na hii imeweza kuwasaidia wao kama kuweza kupata ile source ya energy. Lakini hatukuishia hapo tu kuweza kuwapa, kwa sababu tunasema tunataka uhifadhi endelevu. Tumeweza pia kuwapa elimu kubwa ya mazingira na elimu kubwa ya kutengeneza majiko banifu. Haya ni yale majiko ambayo licha yeye kuweza kutumia kuni nyingi, anaweza kutumia kuni chache tu kama mbili au moja, akaweza kapika mlo wake na akawa yupo satisfied. Kwa hiyo hii inampunguzia hata yule mama au kijana adha ya kutembea au kwenda kuokota mizigo mingi ya kuni, akaweza kuokota mizigo michache na akaweza kunufaika na misitu hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.